Hii hospitali ya Merti ni level 4 hospital, lakini kazi yake haifanani na nini na hiyo level 4, kwa sababu ya utaratibu ya ile ilivyokuwa hapa kwa ile serikali ambayo imeisha. Lakini tangu tuchukue hii serikali na kuchukua hiyo department, tulikuta ambulance ikiwa moja. Nataka kuhakikishia kuwa Merti vile tunasimama hivi saa hizi, ambulance yake inatakana ikiwa mbili. Ambulance ni ngapi? Ni mbili. Ambulance moja ikiwa inaendeshwa na dereva anaitwa Adan Duba, mnamjua? Ambulance ya pili inaendeshwa na mtu anaitwa Abdi Abgudo. Kama wafanyi kazi muniambie saa hizi tujue namna tukawanyorosha kesho asubuhi. Ya pili, kuhusu hiyo ambulance, tumepanga mipango ya kwamba ambulance inajaziwa mafuta wapi? Isiolo. Ikikuja hapa mtu asikuitishe pesa ya mafuta tena. Sawa? Gavana ananisikiza na mimi siwadanganyi mchana. Ambulance tunajaza mafuta. Ikikuja hapa tuone kuna mtu anachukuliwa basa au kwingine, kuna mtu wa kuongeza mafuta ndani ya hii town anapatiwa contract. Na atakane alipishe mwananchi yote pesa yote ya mafuta. Sawa sawa. Kwa sasa tutang'ang'ana na county, ikitushinda tutarudishia nyinyi, lakini kwa sasa hamtakani mulipe mafuta ya nini? Ya ambulance. Na kama kuna mtu atasema analipishwa pesa ya ambulance, tafadhalini mko na namba yetu, mtujulishe na tuna act immediately. Kuhusu daktari wa hapa hivi, kweli kulikuwa na medical officer mbeleni, na sasa hata wale madaktari clinical officers wamepungua. Kwa wiki mbili ijayo tutaleta medical officer hapa, ndio hii theater ifanye kazi. Hata kina mama wale wanataka kujifungua, badala ya kwenda mpaka Isiolo waumie na ambulance, wafanyiwe operation wapi? Hapa, kama kuna shida ya kujifungua. Ya pili, wiki jana tumepatia nurses 15 mabarua kwa kaunti mzima. Merti iko na share yake kwa hawa nurses, kwa sababu kuna mahali tulitembea tukakuta nurse ako peke yake, hata akigonjeka tunakosa mtu wa kumsaidia, vijiji na baki ikiwa iko na shida. Kwa hivyo wiki hii tunaingia tunatuma nurses, labda akiwa wachache watakuwa watano wa kuongeza na kusaidia huduma wapi? Hapa Merti. Specialist kama ambayo wanafanya kazi ya meno na wengine, tunaangana kuwa tume advertise tuweze kupata specialist ambaye atakuwa hapa, ili hii county, I mean, sub county vile iko kubwa ipate watu ambao watawasaidia watu hapa, kwa ajili kila mtu hana nguvu ya kufika Isiolo. Hata ile mbuzi tulikuwa nayo kidogo au ng'ombe si ilikwisha kwa sababu ya ukame. Tutataka kuwa daktari abaki wapi? Hapa awasaidie watu. Tunajua wakati tunatuma mtu hapa
Ongea mambo ya NHIF kabla hujamaliza, amesikia sana kwa sababu ya time ya ndege kwenda.
Sasa. Sasa. Kumbukeni hata wale watu tunaajiri ni mandugu zenu, ni watoto wenu. Tafadhali tukituma mtu hapa asikuje kusema ametumwa Merti na yeye ni mtoto wa wapi hapa, ati anakataa kufanya hapa. Si tukituma mtu akubali kazi, akikataa anatoka mwingine anaajiriwa, kwa sababu watu ni wengi wako kwa mlango wanataka kuajiriwa. Kwa hivyo mtu akichagua shauri yake asitusumbue. Kuna department inaitwa Beyond Zero. Beyond Zero ilienda na Margaret Kenyatta, haina budget. Kuna nurses wanane wako hapa, watatolewa warudishwe kwa kazi ya kawaida. Akikataa, governor ako hapa, atatoa amri. Sawa sawa. Vijana wameongea kuhusu rehabilitation. Tunajua hatuna ajira, frustrations ni nyingi. Rehabilitation center lazima ikuwe kwa kila sub county. Tayari gavana wangu alikuwa ameweka budget ya kusaidia vijana for rehabilitation, wale wameenda beyond. Kwa hivyo mtarajie mazuri. NHIF, sikizeni, hii ni peremende imeletwa na government ya Abdi Guyo. Sawa sawa. NHIF Kutoka mwezi wa saba, county imetoa milioni 18 ya kuandikisha watu 15,000 kwa NHIF county mzima. Merti itakuwa na share yake kwa wale watu ambao hawajiwezi kabisa, ili unaenda tu unapeana kidole yako, unajulikana kweli ni wewe, unatibiwa free. Sawa sawa. Na wewe mzee, kama uko na bibi wawili watatu, ile extra utalipia. Ile extra utafanya nini? Utalipia. Tulia, tulia, tulia. Pole pole. Pole pole. Haya. Umeelewa kuhusu NHIF? Kwa hivyo mumetengewa, kuna officers wa NHIF na hospitali watakuja round kuandikisha kila nyumba ndio watu waweze kuchukuliwa katika hiyo NHIF.